Tumerejesha zile fomu siku ya kwenda kuangalia majina yetu, tukakuta majina baadhi hayajatundikwa, ikiwemo jina langu na wenzangu waliogombea upande wa chama cha Chadema. Lakini wengine waliogombea upande wa Chama cha Mapinduzi wote waliwekwa, inaonekana wao wametumia haki ya msingi. Lakini kwa kuwa jambo ambalo limetumika wanasema ni muhuri ambao umeandikwa kwa mkono, lakini sio jambo la sahihi. Fomu hii ambayo imejazwa vizuri na mihuri ipo ndio imetumika kuniengua mimi, lakini fomu hiyo hiyo ambayo imejazwa na wengine ndio hiyo imetumika kuwarejesha katika uchaguzi. Kwa hiyo mimi kama mgombea kupitia chama cha Chadema nina sababu ya msingi ya kutamka hadharani kwamba Tume ya Uchaguzi ya Serikali za Mitaa haijatenda haki upande wangu, kwani sisi kata ya Ikoma tuna wagombea, kijiji cha Robanda kuna wagombea 12 akiwa mwenyekiti ambaye ni mimi. Kijiji cha Paki Nyigoti kuna wagombea 12 hakina mwenyekiti. Lakini tulivyokuja kulalamika katika ngazi ya juu, ngazi ya wilaya, walituambia tujaze fomu ya kukata rufaa ili kwamba malalamiko yetu yashughulikiwe ili tuweze kurejeshwa katika uchaguzi. Hivyo hivyo kwenye tamko la serikali, viongozi wa serikali akiwemo Waziri Mchengerwa ambaye ni waziri wa TAMISEMI ameagiza kwamba makosa madogo madogo ambayo yametendeka yasiweze kumfanya mtu akainguliwa. Lakini mimi nashangaa kuona kuna baadhi ya kata, kuna baadhi ya vijiji vimerudishwa, wagombea wake wamerudishwa, lakini sisi tumeinguliwa. Jambo ambalo limetumika kumrudisha yule ndilo limetumika kuniengua mimi. Sasa mimi nauliza, hiyo ni sawa? Lakini ukiangalia matumizi yanayotumika katika hizo fedha kwenye vijiji vyetu ambacho kijiji cha Ikoma Robanda, yani hayaendani na hizo fedha ambazo tunakusanya. Kuna mambo yanafanyika kule, sisi wananchi tukipaza sauti hawawezi kutusikiza. Kwa sababu gani? Watu walioko pale, kama ni kiongozi wa chama, ndio kiongozi mkuu, ndio mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya. Kwa kauli yake mimi namnukuu, alisema atahakikisha kuanzia chini hadi juu chama cha Chadema haitaweza kuongoza. Na pia amemdanganya waziri wa maliasili na utalii juzi alipokuwa akifungua pale hoteli, akifungua barabara ya Ikona WMA kwamba wilaya Serengeti haina upinzani. Ni uongo. Wilaya Serengeti ina upinzani na tunafanya hivyo kwa sababu ya demokrasia. Waziri alitamka kwenye barua yake aliyoandika, naomba nisome kidogo, kwamba ninawaagiza, ninawaelekeza wasimamizi wa uchaguzi katika halmashauri zote kuwarejesha wagombea wa vyama vyote ambao walienguliwa kwa sababu za kutoridhishwa, kutodhaminiwa na vyama vyao na katika na ngazi za kijiji pamoja na mtaa, kuwa vyama hivyo viliwasilisha barua za kuainisha ngazi ya chini ya udhamini kuwa kata, ikiwemo chama cha Chadema, chama cha Wazalendo ACT kilichowasilisha ngazi yake udhamini wa ngazi ya kata. Hata sisi tunalalamikia. Je, kama mwaziri ameelekeza huko juu, je, hawa watu wa chini wenyewe wanapata nguvu kutoka wapi? Wanakaidi mambo ya waziri wa juu?
Fomu yangu yenyewe haikuwekwa pale, haikubandikwa ukutani kwenye ubao wa matangazo. Nilikuta wameandika tu karatasi, Nyange Nyamwanga Mara hukuteuliwa. Sababu ambazo zimesababisha sikuteuliwa zinaeleza kwamba sikudhaminiwa na chama cha siasa. Chama cha siasa kilichonidhamini hakijulikani ni chama gani. Kwa hiyo kwa kigezo kwamba muhuri ulikuwa sio wa chama. Niliandika rufaa siku hiyo ya tarehe 8 nikaiwasilisha kwa mtendaji wa kata ambaye ni msimamizi wa uchaguzi msaidizi. Alipokea rufaa yetu. Ilipofika siku ya uteuzi tarehe 10 asubuhi kwenda kufuata majibu yetu, tulikwenda mpaka ofisini kwake. Kwa kweli ilikuwa ni gharama kubwa sana hadi kurejeshwa kwenye nafasi hiyo. Tulitumiwa nguvu na jasho. Tulipambana kwa sauti na kelele nyingi hadi baadaye akasema kwamba naombeni mnisubirie kidogo niangalie. Akasema anataka wasiliane na mwanasheria wa wilaya. Akaenda mpaka kwa mwanasheria wa wilaya, akafika kule, akarudi. Baadaye akatupigia simu, hebu njooni huku. Tukaenda halmashauri, tukaonana naye msimamizi msaidizi wa uchaguzi, akatuambia mimi nakwenda kuwateua, ninawarudisha. Sababu za msingi zote tueleza ni kwamba yeye ameamriwa kwamba asiteue kwa sababu kisheria kwenye kanuni za uchaguzi Kile kigezo alichokuwa imetuondolea hakikuwa kigezo cha kwenye kanuni ambacho kinaweza kikatuondoa kwa sisi tusio wagombea halali wa uchaguzi. Akasema ameamuliwa na viongozi wa Chama cha Mapinduzi. Hayo ndio aliyotueleza msimamizi wa uchaguzi na akatuteua. Kwa kweli kigezo ambacho ametuteulia sisi ndicho kimeondoa wagombea wetu wote wilaya ya Serengeti. Hususani hata wakina mama waliojitokeza wachache. Tumesimamisha wakina mama 184 wilaya ya Serengeti. Lakini wakina mama hao wote wameenguliwa wote. Tumepewa wanawake 165. Kwa nini CCM ni chama tawala chenye, yani ambacho kimejikita kila sehemu, vijiji vyote na vitongoji vyote? Kwa nini wasituachie hata wachache tu wakaingia tukapambana nao uwanjani? Wao wanabeba mpira, wanakimbia, wanasema wamefunga bao na wamefunga, wanacheza peke yao bila wenzao. Kwa kweli tunalaani hichi kitendo. Nikiwa kama mama ninasikia uchungu sana na maumivu makali sana kwa kuondoa kina mama wenzangu kusimama katika nafasi za kugombea, tena nafasi ambazo ni za chini. Ujumbe wenyekiti wa vitongoji wanaozuia kina mama. Kwa kweli hichi kitendo kinaumiza sana.
Lakini hakuna hata sababu moja aliyeandikiwa mtu wa Chadema kuwa hii ndio sababu mojawapo iliyoko kwenye kanuni iliyokuengua. Kati ya sababu sita, hiyo moja. Pili, kama waziri kwa niaba ya TAMISEMI amesema na akaelekeza, na kwa kuwa anajua wazi ustawi wa taifa hili la Tanzania bila kuwepo na vyama vya siasa vya upinzani ama bila kuwepo demokrasia vikui, ameagiza kwenye ngazi mbalimbali, lakini hakuna kilichofanyika, ni uhuni mtupu. Maana yake ukiangalia fomu zetu ziko vizuri, zimejazwa vizuri, kati ya fomu iliyoenda kwa mkurugenzi pamoja na hii hapa ya Kagoro ziko vizuri, lakini hoja wanasema zamana. Zamana ukiangalia hapa kwenye muhuri hapa, muhuri wa chama upo, wa tawi uko vizuri tu. Sasa tunashindwa kujua sababu zilizoainishwa kwenye kanuni na hizi za kwao ni zipi ambazo ni sahihi. Sasa sijui tunafanya mambo ya kikanuni aidha tunafanya mambo ya kinyumbani. Na ili ajue Chama cha Mapinduzi kiko vizuri, lazima serikali za mitaa watu wafanye chaguzi, ajue Chama cha Mapinduzi kina hali gani ya kisiasa. Sasa kama hakuna, anajuaje Chama cha Mapinduzi kina hali nzuri ya kisiasa?
Baada ya sisi kupaza sauti, chama kupaza sauti, mtendaji wa msimamizi msaidizi wa kata alirejea ofisini. Tulikata rufaa na rufaa zile zilijibiwa kwa aina moja ya majibu. Majibu ambayo aliyatoa, alisema ni amepokea pingamizi, nimepokea pingamizi la mgombea, nimekubaliana na pingamizi hili kwa hatua ya kwanza. Baada ya muda alivyosema anampokea msimamizi msaidizi ambaye ni ngazi ya kijiji, akaja akaongeza maneno kwenye fomu hizo zina mfano wake, akaongeza maneno mbele kwamba anaipeleka fomu, anapeleka maamuzi haya yakaamuliwe na kamati ya rufaa ya wilaya, wakati tayari fomu ya kwanza alishakubali, anakubaliana na pingamizi letu. Baada ya kutoka alivyokuja, hii ndiyo aliyekuwa ya mara ya kwanza. Baada ya kurudi kutoka kumpokea msimamizi msaidizi, akaja akaongeza maneno mbele. Kwa hiyo hili jambo halikuwa jambo zuri, na tumeendelea kufuata protocol za kisheria na kanuni zinavyoenda. Tumekata rufaa, lakini maeneo mengine wamerudishwa wenye hoja sawa na za kwetu. Tumeshangaa kata ya Nata tukiwemo na kijiji cha Makundusi. Malalamiko yetu yalikuwa ni yanayofanana kwenye barua zetu, lakini kilichorejeshwa wamerejesha kata zingine, lakini hizi kata zinazotokana na hasa chanzo cha mapato kikubwa WMA wamezing'ang'ania. Wamezing'ang'ania kwa sababu wana maslahi.
Lakini viongozi ambao ni mwenyekiti wa kijiji ambaye mimi nilikuwa ni mgombea Na wenye viti wa vitongoji wawili walikatwa kwa kuonyesha kwamba hatujui kijiji ambacho tunaishi. Na mimi nimewahi kuwa kiongozi mwenyekiti wa kijiji hicho hicho. Sasa nilishindwa kuelewa kwamba kujaza fomu kwa sasa ndio nimeshindwa kuelewa nakoishi. Na jambo lingine ambalo nataka nilizungumzie, kuna watu ambao ni wana CCM kabisa, namfahamu na tunakaa naye kitongoji kimoja na kila siku anahudhuria vikao vya CCM. Lakini kwenye uteuzi nimekuta watu wa CCM wameteuliwa na kwa vyama tofauti na kwamba wamekidhi vigezo vya kuteuliwa, jambo ambalo ni jambo la ajabu sana. Vile vile hawa watu wa CCM wanasema sisi tumeamua kukata vijiji vyenu vyote kwa sababu tunaishi nao na tunazungumza nao. Tumeamua kukata vijiji vyenu vyote, viongozi wenye viti na watenda na wenye viti wa vitongoji ili tuwadhoofishe.
Na tulipokata rufaa kwenye kamati ya rufaa, ile kamati iliturejeshea wagombea 28 kati ya 64. Lakini kati ya hao wagombea wote tulipewa wenyekiti wa vitongoji watatu tu katika kijiji cha Miseke. Wengine walikuwa ni wajumbe. Na baadaye ilionekana mgombea wetu wa Miseke ambaye alikuwa ameomba wenyekiti wa kijiji alibadilishwa na kupeleka kwenye ujumbe wa halmashauri ya kijiji kundi mchanganyiko, akaondolewa kwenye nafasi ya wenyekiti. Tulilifuatilia na mpaka sasa tunalifuatilia, na mkurugenzi ametuahidi kwamba atarejeshwa ili agombee nafasi aliyoomba, lakini bado hatujaona na bado tutaendelea kufuatilia. Sasa mimi niseme tu shida zilizokuwa ama sababu zilizoainishwa kwenye pingamizi zile za kutokuteuliwa. Kwa mfano katika kijiji cha Miseke, baada ya rufaa kupita tulirejeshewa watu 15 ambao ni wagombea wa vitongoji watatu na waliteuliwa watano, 15 wa vitongoji watatu na mwenyekiti wa kijiji kubadilishiwa nafasi aliyoomba na kupeleka ujumbe wa serikali ya kijiji, ambalo shida kubwa ilikuwa ni muhuri. Sasa tunajiuliza, muhuri uliotumika kupiga wagombea wa Miseke ni huo huo uliotena kubaliwa kuwateua hao wagombea? Kwa hiyo tunaomba hao wateuzi au hii kamati ya rufaa ijaribu kujitathmini kwenye swala kama hili lilivyotoa maamuzi. Pia wapitie hii, na pia mkurugenzi na kamati za rufaa zipitie hii, labda zilienda kwenye uteuzi bila kupitia hii. Hii ya kupoteza nafasi ya kuwa mgombea, sehemu ya 16 mstari wa kwanza inasema mtu hata kuwa na sifa ya kugombea nafasi ya wenyekiti wa kijiji, ujumbe wa halmashauri ya kijiji au wenyekiti wa kitongoji endapo, kanuni inaelezea sehemu A, amepoteza au hana sifa za mgombea zilizoainishwa katika sura ya 15. Sura ya 15 inaainisha kivipi? Inasema hivi sifa za mgombea. Inasema mkazi yoyote wa kitongoji anaweza kugombea uwenyekiti wa kijiji au ujumbe wa halmashauri ya kijiji au uwenyekiti wa kitongoji endapo A, ni raia wa Tanzania, B, ana umri wa miaka 21 au zaidi, C, ana uwezo wa kusoma na kuandika Kiswahili au Kiingereza, D, ana shughuli halali ya kumwezesha kuishi, E, ni mkazi wa eneo la kitongoji, F, ni mwanachama wa chama cha siasa na amedhaminiwa na chama hicho, G, ana akili timamu. Hizi ndizo sababu ambazo mtu akikosa anaenguliwa. Wametuengua kwa sababu ya muhuri, wametuengua kwa sababu ya kukosea anwani, wametuengua kwa vitu vya hovyo hovyo ambavyo havikutajwa na kanuni. Ifike hatua hii nchi itunge sheria za kuwabana watu kama hao. Mtendaji anawezaje akakiuka kanuni akafanya kwa kulingana na matakwa yake alafu achukuliwi sheria?
Kinachopelekea haya, CCM wana uoga na uchaguzi, pia wana hofu na uchaguzi. Lakini wana hofu kwa maana gani? Wagombea wao ni dhaifu, wagombea wao hawana uwezo, wagombea wao hawakubaliki kwenye jamii. Kwa maana hiyo, haya wanayafanya ili kupunguza nguvu za sisi ambao ni wapinzani, hususan wa Chadema ambao tuna nguvu kwa jamii yetu. Wagombea ambao ni waliokata rufaa ni 729, lakini waliofanyiwa kazi kwenye barua tuliyopewa kutoka kwenye mwenyekiti wa kamati ya rufaa ilionekana ni wagombea 150.
Na iliyofanyia kazi ni wagombea 131, lakini ambao ilionekana hawakurudishwa ni wagombea 29, wakati kitu hicho sio cha kweli.
Yaani wamefikia hatua sasa wanafanya yale mambo, yaani umeshaiba, ulikuwa unaiba ghorofa, sasa umefikia hatua unaanza kuiba kuku. Kwa hiyo hawa watu bwana, kama vijana tuna malengo yetu kwenye hiki chama na tuna mitazamo yetu kwenye hiki chama. Hatupo tayari kuendelea kupoteza muda na watu ambao wanavunja kanuni na taratibu za chama. Mimi naongea kama kijana, nawakilisha vijana wenzangu, na waelezeni vijana walichonituma. Vijana wamesema hawatakubaliana na hili swala. Tupo tayari kupigania hichi chama kwa jasho na damu. Hatutakubali kuangalia chama kinabomolewa tunacheka. Hatutacheka na mtu kwenye hili swala. Nimeongoza ziara ya kuhakikisha wagombea wanateuliwa, na nilifika mpaka kwa mwanasheria na nilimhoji, unaitambua mihuri ya Chadema? Akasema haitambui. Je, ulishawahi kuwa mwanachama wa Chadema? Akasema sijawahi. Umejuaje kwamba hii mihuri sio sahihi kwa chama chetu? Kama wewe sio mwanachama wa Chadema na kama hutambui mihuri ya Chadema, hebu ingia kwenye kanuni, tuambie kanuni zinasemaje kuhusiana na mtu mwenye sifa za kugombea. Mwanasheria akasoma kanuni, mwisho wa siku akamwambia msimamizi msaidizi wa uchaguzi, hili swala mmekiuka kanuni.
Nijielekeze kwenye takwimu moja kwa moja. Baada ya mchakato wote huu tulikata rufaa 729. Katika rufaa hizo wenye viti wa vijiji ilikuwa ni 45, wenye viti wa vitongoji 188, ujumbe wa kundi la wanawake 184 na ujumbe wa kundi mchanganyiko 312. Lakini cha ajabu, matokeo yaliyotoka hayaendani na uhalisia. Na hii inaonyesha namna gani haya maamuzi ni maamuzi ya wachache bila kuzingatia sheria na utaratibu. Vijiji vilivyorudi ni vijiji vinne kati ya rufaa 45. Maana yake ni nini? Wote walioingiliwa kwa sifa zile zile ambazo zilizoongelewa na wenzangu ni swala la mihuri. Wengine paka cha ajabu wanaambiwa hawajui vijiji walivyozaliwa. Mwenyekiti wa wazee ameongea hapa, amezaliwa pale Nyamelama, amekulia pale na alishawahi kuwa mwenyekiti wa kijiji pale, lakini cha ajabu anaambiwa hajui kijiji alichozaliwa. Vitongoji, kati ya vitongoji 188 wamerudisha vitongoji 24. Na cha ajabu kabisa, kuna baadhi ya watu wamegombea vitongoji wamerudishwa kwenye ujumbe wa serikali ya kijiji. Kwa hiyo inaonyesha katika haya maamuzi sio uzingatiaji wa sheria, ile ni matakwa na mapenzi na hisia za mtu. Kundi la wanawake, kwa maana kwamba tulio wakatia rufaa ni 184, wamerudi 25. Na hichi ni kitu cha ajabu sana hata katika taifa ambalo linaongelea swala la gender balance. Fikiria kwamba katika wilaya yote ya Serengeti yenye kata 30, yenye vijiji 78, yenye vitongoji 361, tuna wagombea wa vijiji 12. Lakini sio kwa kukosa sifa, ni kwa sababu ya maamuzi ya watu. Tuna wagombea wa vitongoji 77. Jaribu kufikiria katika nchi ambayo inajipambanua kama nchi ya kidemokrasia. Mama amekuja na ajenda ya maridhiano, lakini siamini katika mazingira haya kuna uhusiano wa maridhiano na uchaguzi. Maridhiano yanapokuwepo, maana yake ni kwamba tuingie kwenye debe, watu wapigiwe kura, Watanzania waoneshe hisia zao, kwa sababu uchaguzi wa serikali za mitaa ni uchaguzi wa wananchi wa kawaida kabisa huku chini. Ni uchaguzi ambao unahusisha maisha ya watu ya kila siku. Yaani ukishakuwa mgombea ukashindwa. Kwa mfano Bwana Selemani Mayani, yeye ni mgombea wa kitongoji cha Bomani. Sasa akishindwa, yeye anaweza kwenda mahakama ya wilaya kufanya nini? Kulalamika. Sheria ndio inavyosema. Lakini kwa msingi wa mazingira yetu haya, unaona tunavyobanwa sasa. Ina maana sheria inakuwa inatungwa sheria lakini haina urafiki na Watanzania. Haina urafiki na Watanzania. Kwamba leo hii ukitaka kupinga jambo kama hili la kuambia muhuri hamna. Muhuri sijui umeandikwa tawi. Mimi mwenyewe nimepewa majibu hapa ya hizi rufaa. Ya hizi rufaa.
Lakini muhuri wa mwenyekiti wa kamati ya rufaa tarehe haijaandikwa. Yaani imeandikwa tu, imeandikwa mwenyekiti wa kamati ya rufaa wilaya ya Serengeti, tarehe pale. Hii dash dash iliyowekwa hapa na dash dash tuliyoweka sisi na tofauti gani? Chama cha siasa alama yake ni jina, Chama cha Demokrasia na Maendeleo, na ile alama ya vidole hiyo inatosha. Kuna wagombea wetu walioteuliwa kwa hilo hilo jina la chama chetu kwa udhamini huo huo, lakini mamlaka ya kimahakama yenye uwezo wa kufanya marejeo ni Mahakama Kuu, na sisi Mahakama Kuu kwetu hapa iko wapi? Musoma. Tutapigania haki. Haki.
Kwanza nasikitika na ile zoezi lilivyoanza mwanzo mpaka sasa tulipofikia. Zoezi hili limegubikwa na madhara mengi sana toka mwanzo wa uchukuaji wa fomu, urudishaji wa fomu, uteuzi, rufaa ngazi ya kata na rufaa ngazi ya wilaya. Nashindwa kuelewa hawa viongozi wa serikali ambao ni wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi walikuwa wanatumia kanuni gani kuendesha zoezi hili la uchaguzi ndani ya wilaya ya Serengeti. Imesikitisha sana, sijawahi kuona. Nimeshiriki chaguzi nyingi, lakini uchaguzi huu sijui walikuwa wanatumia kanuni gani. Inaonekana ni kila mtu alikuwa na maamuzi yake anayotoka nayo nyumbani, akifika aliyoelekezwa ndio anayofanyia kazi. Hilo jambo hatukubali nalo na hatutalifumbia macho kwa gharama yoyote. Na pili, nataka nimwonye mwenyekiti wa CCM wa wilaya. Napenda kumwonya na kumwambia asije akarudia kauli zake ambazo hazina misingi kusema Serengeti hakuna upinzani. Nachokijua CCM ndio wamekosa mwelekeo na dira kuwaongoza wananchi ndani ya taifa hili na ndani ya wilaya Serengeti. Kama kweli anasema hakuna upinzani, akumbuke 2014 tuliwafanyaje, 2015 tuliwafanyaje? Tuliwashinda vizuri serikali ya mitaa, tukawashinda uchaguzi mkuu. Tuliongoza kula za urais Serengeti, tuliongoza kula za wabunge na tulishinda ubunge, tukashinda halmashauri, tukashinda mamlaka ya mji wakati wa serikali za mitaa. Kama kweli mtu unasema hakuna upinzani, kuna sababu gani wao kuengua wagombea wetu wote bila sababu za msingi wala kufata kanuni na miongozo ya TAMISEMI? Kama mwenyekiti anadiriki kumdanganya waziri wa maliasili kumwambia Serengeti hakuna upinzani, kama hakuna upinzani, wanakesha nini kwa viongozi wa serikali kila siku kuomba baadhi ya maeneo wasiteuliwe watu? Na kinachosumbua Serengeti ni hifadhi tu, vijiji vinavyozunguka hifadhi ambavyo viko chini ya WMA. Lakini sisi tunasema kama kauli ya waziri ni kiini macho, atoke hadharani awaambie wananchi nilikuwa nasema kiini macho. Sitegemei waziri atamke hadharani na kwa vyombo vya habari na Watanzania wote na dunia nzima ikatambua hili. Vigezo ambavyo vinaruhusu mtu asiteuliwe vimeshaainishwa na viongozi wenzangu wa kata na wajumbe wangu wa kamati tendaji. Ni vigezo gani vinavyotakiwa mtu asiteuliwe? Ni vigezo kama vitatu vinne. Lakini kwa masikitiko makubwa, hakuna kanuni iliyofuata, hakuna mwongozo uliofuata kwa ajili ya kuengua. Tunamwomba waziri atoke hadharani akanushe hizi kauli alizoeleza Watanzania na aliyoirudia juzi. Sisi kama Chadema hatutaishia hapa. Tutafanya kila liwezekanalo kuhakikisha wagombea wetu wanarudi. Wanapoona wananchi wote wamekaa wanaimba Chadema, wanaona sasa hapa no, hakuna njia yoyote ya kufanya, ni kuamua kukata. Ametoa takwimu katibu, unakata rufaa watu 729 kwenye faili wanakuandika waliokata rufaa ni watu 150. Hata kama ni mtu mwenye akili mbovu hawezi kutoa takwimu hizo. Tunaomba kamati ya rufaa irejee maamuzi yao, Waite wasimamizi wao. Kila kata tuliopeleka wagombea wana rekodi wagombea waliochukua fomu, wana rekodi wagombea waliorudisha fomu na sababu walizowaingulia, warudie hayo marejeo. Na sisi tulipeleka rufaa kata kwa kata, kila kata watu waliokata rufaa. Cha kusikitisha, hakuna kata ambazo hazikusikilizwa kabisa, kama kata Machochwe, kata ya Ikoma, kata ya Nata, kata ya Kisangura, kata ya Rigicha, kata ya Busawe, kata nyingi hazikusikilizwa. Wanatuletea takwimu ya watu 150 waliokata rufaa, kitu ambacho kinasikitisha sana. Sijui hata wao kazi yao wanaifanyaje. Na hivi vitu vyote tumevipeleka kwa dispatch, wamesaini, wamepokea rekodi ya watu wangapi waliokata rufaa, wameturudishia majibu tofauti na hivyo vitu tulivyowapelekea. Tunawaomba sana warejee rufaa zetu zote tulizozirudisha ambazo tumezikata kwenda kwa msimamizi, kwa mwenyekiti wa rufaa wa wilaya, arejee rufaa zetu, arejee na aturudishie watu wetu wote walioenguliwa. Tutu waonyeshe hao ndio walijaza hivi na za kwetu zionyeshwe pale, tuone fomu gani zina makosa.